Bwana, mmoja ya watu ambao wanafurahia mafanikio ya wasanii katika mziki wao ni sisi hapa Bongo Trend. Ndio maana hatuachi kukuletea update zote za wasanii, ambapo wakiamua kushusha mijengo ama kununua ndinga mpya, basi sisi tunakuletea moja kwa moja kama familia yetu Bongo Trend, upate kuwa na sisi na pia ufurahie kile kinachostahili kabisa. Sasa bwana, Harmonize anakuwa mmoja wa wasanii ambao wanamiliki nyumba kali hapa Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam. Siku ya jana bwana alionekana maeneo ya Mivumoni. Kama unakumbuka, nishakuletea video hapa Harmonize akiwa Mivumoni bwana, ana angalia nyumba yake ambayo ipo katika hatua za mwisho. Hiyo nyumba nilikupostia bwana ndio nyumba ya Harmonize ambayo ipo maeneo ya Mivumoni, maeneo ya Mabwepande, ndio nyumba yake bwana ambayo kaiangusha. Unaambiwa ni nyumba fulani hivi kali na pia ni kubwa. Alinunua kiwanja kwa shilingi milioni 10. Umeona eh? Alinunua kiwanja kwa shilingi milioni 10. Mpaka sasa hivi takriban ametumia sawa na milioni kama 80 au 90 mjengo huo kusimama. Ni nyumba moja hivi kali na kubwa, na pia kwamba anaendelea bwana kuangusha mijengo mingine kama mjengo wake mwingine ambao upo maeneo ya Mtwara, kwa mwingine ambao upo maeneo ya Kigamboni. Harmonize anaingia katika wasanii wakubwa ambao wanamiliki mijengo mikubwa na ya gharama, akiwemo Diamond Platnumz, akiwemo yeye Harmonize, Ali Kiba, Marioo. Baadhi ya wasanii wote hao wanamiliki mijengo mikubwa, bila kumsahau bidada Nandy African Princess, bila kumsahau Zuchu. Umeona eh? Sasa sisi kama Bongo Trend tunakuletea bwana mafanikio yote ambao wasanii wanayapata katika maisha yao ya muziki, kwa kuwa tunajua kwamba una love ya kutosha, kwa kuwa support na sisi pia tunatusupport vizuri. Kwa hiyo kila hatua sisi tunakuletea bwana kama familia ya Bongo Trend. Cha kushtua tunakusanua ni kwamba usisahau kushtua wana na familia kiujumla kwamba Bongo Trend right now ni ya moto sana, au sio? Pia usisahau kuminya alama kengele na usisahau kuminya neno subscribe ili upate kile unachostahili. Oya, sikia wewe, fanya hivi, back na sisi, shtua tu wana, alafu wewe stay with us.